Mgombea wa udiwani yuko hapa, sehemu analojivunia, hiyo sauti haitoshi, lakini mheshimiwa mbunge yuko hapa. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa kata ya Miburani, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya mlioambatana na msafara wa mwenyekiti, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, sekretarieti wenzangu wa wilaya, lakini nitambue uwepo wa mabalozi wetu, nitambue uwepo wa viongozi wote waliohudhuria kwenye mkutano huu, nitambue uwepo wa wananchi wa kijiji cha Chemchemu. Kipekee nitambue uwepo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Ndugu mwenyekiti, leo kwenye mwendelezo wetu wa kampeni tupo kijiji cha Chemchemu, kata ya Miburani. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimekuja kwenu kwa heshima kubwa ya kuja kuwaomba ifikapo tarehe 29 kwa pamoja tuende tukawachague wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tumefanya hivi kwa sababu nia tunayo, dhamira tunayo na uwezo tunao wa kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye maeneo yenu. Ndugu zangu, yapo mengi yaliyokwisha kufanyika katika kijiji cha Chemchemu na yapo mengi yanayohitajika kufanyika kwenye kijiji cha Chemchemu, lakini kwenye kata ya Miburani. Ndugu zangu, hayawezi kufanyika nje ya Chama cha Mapinduzi, hayawezi kufanyika nje ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tumekuja kuwaambia yale mema na mazuri yote mnayoyaona ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina huruma kubwa na nyinyi. Kwa mantiki hiyo tumekuja kuwaomba, lakini kuwahimiza kwenda kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mnafahamu mama zangu, ni kwa sababu viongozi wetu wana huruma kubwa na nyinyi, lakini wameiboresha kwa sababu iweze kutoa huduma mzuri na suala la afya zetu liweze kuimarika. Tumefanya hivi kwa mapenzi makubwa, lakini tumefanya hivi kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwenu. Sasa leo tumekuja kuwaomba ridhaa tena ya kwenda kuboresha huduma za afya kwenye eneo lenu. Lakini ndugu zangu, mnafahamu kwa eneo la umeme, na sisi tunatambua kijiji hiki kimefikiwa na umeme, lakini tunafahamu yapo maeneo mengi ambayo inawezekana umeme haujasambaa vizuri.
Haujafika. Ndugu zangu, leo tuwatoe shaka Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga, muda si mrefu maeneo yote yatafikiwa na umeme. Na leo ninapozungumza na nyinyi, upo mradi mkubwa ambao utafanyika muda sio mrefu kuhakikisha kila mwananchi kwenye kijiji hiki umemfikia umeme pale alipo. Niwaambie, ondoeni shaka, jipangeni kufanya wiring kwenye nyumba zenu. Viongozi wetu wako makini kwenye eneo hili. Tunafahamu namna umeme unapokuja kusaidia kwenye maeneo yetu, namna umeme unavyosaidia kwenye maeneo yetu. Ndugu zangu, suala la umeme linarahisisha uchumi, hususan kwa akina mama kwa asilimia kubwa. Leo umeme utakapofika kwenye eneo lako, una uwezo wa kubuni biashara mbalimbali na kuweza kujipatia kipato. Kwa kazi hii haiwezi kufanyika nje ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwaombe sana mama zangu, tuchukue hatua sasa kuanzia leo ya kuhamasishana wanakijiji wote. Ifikapo tarehe 29 hakuna sababu ya kwenda kuchagua viongozi kutoka kwenye vyama vingine, kwa sababu hawana uwezo wa kuyafanya yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mama zangu, tunafahamu maendeleo haya ili yawe na muunganiko mzuri lazima ziwepo barabara. Nyinyi wote ni mashahidi, barabara yetu hii kutoka Mwembe Mtu hadi Usewe Pwani ambavyo imeshaanza kufanyiwa kazi. Makaravati yale yaliyojengwa si kwamba yamejengwa kwa maonesho, hapana. Barabara yetu inaenda kufanyiwa kazi, itawekwa udongo mzuri, itawekwa kifusi, alimradi muda wote iweze kupitika. Hatua ya makaravati ni hatua ambayo sasa tunaenda kuiwezesha barabara yetu kupitika muda wote. Kazi ile inaendelea na haitosimama mpaka pale mkandarasi atakapomaliza kazi yake. Tutakapokuwa na barabara nzuri, pia inaenda kurahisisha maisha yetu. Tutakapokuwa na barabara nzuri, inaenda kuleta wageni ambao watatamani kuja kuishi kwenye maeneo yetu na kufanya nao biashara. Kwa tuna kila sababu ya kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuendeleza miradi iliyopo kwenye maeneo yenu. Lakini ndugu zangu, nizungumzie suala la elimu. Ndugu zangu, Chemchemi hakuna sehemu ambayo viongozi wetu wamefanya vizuri kuliko Chemchemi. Ndugu zangu, nyinyi mna shule ya sekondari ipo kwenye kijiji hiki. Mnaona namna sekondari yetu ilivyoboreshwa kwenye miundombinu yake, yakiwemo madarasa. Kila hatua viongozi wetu wamechukua kuhakikisha watoto wetu wanasoma kwenye mazingira stahiki. Juhudi kubwa imefanyika kwenye sekondari yetu. Leo tunapozungumza, hakuna mzazi yoyote kwenye kijiji cha Chemchemi.
Hela kwa ajili ya madawati. Viongozi wetu wanatafuta fedha, wanatengeneza madawati kuwaondolea mzigo nyinyi wazazi. Mwanzo tulikuwa tunatoa michango hiyo, lakini ndani ya miaka 5 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Omar Juma Kipanga, suala la kuchangia madawati limeondoka. Ndugu zangu, tuna viongozi wenye huruma na wananchi wake. Tuna viongozi wenye maono mapana kwa wananchi wake. Twendeni tukawaunge mkono. Lakini sio sekondari peke yake, hata shule yetu ya msingi mnafahamu fedha zilizopelekwa, mnafahamu ujenzi mkubwa uliofanyika kwenye shule yetu ya msingi, lakini mnafahamu vitendea kazi vilivyopelekwa kwenye shule yetu ya msingi. Tafsiri yake ni kwamba wanaandaliwa watoto ili wafanye vizuri na waweze kufikia sekondari. Lakini watoto hawa leo mnavyowaona sio watoto wale ambao tulikuwa nao kabla ya miaka 5 ya Dr. Samia. Ufaulu wetu umeongezeka, akili zao zinaendelea kutanuka. Kwa unapogusa kwenye maeneo haya unatengeneza kizazi ambacho kinakuja kuwa na uwezo mkubwa wa kuhudumia wazazi wao. Kazi kubwa iliyopo mbele yetu ni kuhakikisha tunaenda kufanya maamuzi ambayo yatawezesha kuendelea kusimamia maendeleo haya kwa namna moja au nyingine, alimradi tufikie Mafia tunayoitaka. Ndugu zangu, tunaye mbunge ambaye ametuhudumia ndani ya miaka 5. Mimi niwaambie, ni mbunge ambaye hatujawahi kupata kwenye jimbo la Mafia. Ni mbunge ambaye hapati usingizi kwa kuwafikiria nyinyi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Yapo mambo anayafanya kwa mapenzi tu na nyinyi. Lakini mbunge huyu haijawahi kutokea jambo lolote kwenye maeneo yetu, liwe la sherehe, liwe la msiba, akashindwa kushiriki. CCM oye! Tunashiriki naye kwenye raha zetu, lakini pia tunashiriki naye kwenye matatizo yetu. Wanachemchemu, mnajua pamoja na athari kubwa iliyotokea ni pamoja na kimbunga Hidaya. Hakuna athari Mafia ikiwemo Chemchemu imeweka historia kubwa kuliko kimbunga Hidaya. Lakini nyinyi ni mashahidi, mbunge huyu wakati imetokea kimbunga Hidaya alikuwa yupo bungeni na bunge lilikuwa linaendelea. Lakini nyinyi mnafahamu majukumu aliyokuwa nayo kule bungeni kama naibu waziri wa elimu, yeye ndiye mjibu maswali yote ya elimu kule bungeni. Lakini alipopata taarifa kwamba lipo tatizo limetokea Chemchemu, wananchi wake wameathirika Chemchemu, lipo tatizo limetokea Mafia, wananchi wake wameathirika Mafia, mbunge huyu kwa uungwana wake aliacha bunge akaja kushiriki na nyinyi. Lakini sio kushiriki tu kwa macho, hakuacha bunge tu kwa Ikiwemo Chemchemi. Wananchi wetu wameathirika. Naomba serikali nanyi mtambue, muone namna ya kufanya. Ndugu zangu, mbunge aliingia Mafia punde baada ya tukio lile kutokea, na alipita nyumba kwa nyumba, nyinyi ni mashahidi, na alienda kumshika mkono kila mwathirika wa tatizo lile Mafia nzima, ikiwemo Chemchemi. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, ushikaji mkono ule aliokuja kuwashika mbunge huyu alitoa cha kwake mfukoni, na wala halikuwa fungu la serikali. Alitoa mshahara wake, alitafuta ndugu zake wanaomsapoti, akaweza kuja kuwashika mkono. Ni namna gani mbunge anatujali? Ndugu zangu, mbunge huyu inawezekana, inawezekana. Mungu anahitaji Mafia iwe Mafia ya aina yake, na ndio maana amemleta kuja kuwa kiongozi wetu. Nyinyi ndugu zangu mnafahamu mbunge huyo amegombea zaidi ya mara tatu, lakini Mungu alisema muda haujafika. Muda ulipofika, Mungu amemwezesha kumpa afya njema, mawazo mapana ya kuja kutuongoza. Hivi mnataka kuniambia leo, wana Chemchemi, kuna mbunge wa vyama vingine anafanana na mbunge wetu? Kuna kiongozi yoyote wa chama kingine hata asiwe mbunge anafanana na mbunge wetu? Kuna sababu ya kumnyima kura? Twendeni tukaungane pamoja, tupite kuhamasishana kwenye jambo hili. Mimi leo nataka niwaambie, katika kata imefaidika ndani ya miaka 5 ya uongozi wa Omari Juma Kipanga, Dr. Samia Suluhu Hassan, kuliko kata nyingine yoyote ni kata ya Miburani, ikiwemo Chemchemi. Mimi nataka niwaambie, uchaguzi huu wana Chemchemi ni wa kwenu. Mnatakiwa mtoke Chemchemi muende kwenye maeneo mengine kwenda kuwaomba watu wawasaidie kwenda kumchagua mbunge wenu. Huyu mbunge yupo kwa ajili ya Chemchemi kuliko eneo lingine lolote. Ndugu zangu, ikitokea kama kuna mtu miongoni mwetu anambughudhi mbunge, anambughudhi rais, anakibughudhi Chama cha Mapinduzi, lazima tumweke chini, lazima tumwambie ukweli. Tafsiri yake, huyu hapendi maendeleo ya Chemchemi, hapendi maendeleo ya Miburani, yuko tayari watoto wa Miburani wasisome, yuko tayari wamama wa Miburani wasiwe na shughuli za kufanya. Lakini mimi niwaambie, naye mgombea wa udiwani, mtoto wenu anatokea Chemchemi, na wahenga wanasema mcheza kwao hutunzwa. Wanachemchemi, mwaka huu mna jambo lenu. Mtoto huyu mmemzaa wenyewe, mumemlea wenyewe, mmemsomesha wenyewe. Ameishi Miburani akiwa na umri mdogo, amesoma Miburani akiwa na umri mdogo. Yapo mambo kwenye utoto wake aliyafanya, lakini wakati anayafanya Alikuwa na akili timamu, alifanya kwa sababu ya utoto, kumbukumbu zikabaki kichwani kwake. Inawezekana wakati anasoma akiwa mdogo, anaenda shuleni kwa utoto tu, alipita kwenye mchungwa wako akaangua chungwa bila ridhaa yako, lakini akasema nile chungwa ili nikaweze kusema vizuri kule shuleni. Lakini inawezekana alipita kwenye mnazi akaangua dafu akala kwa sababu ya kupata uwezo wa kwenda kusoma. Inawezekana alipita kwenye mihogo akavuta shina la muhogo akatafuna ili apate nguvu ya kwenda kusoma. Amekaa ameyafikiria aliyoyafanya ndani ya utoto wake, akasema kweli nilikuwa mtoto, lakini sikufanya kwa dhamira mbaya, nilifanya ili nipate uwezo wa kuja kuwahudumia wazazi wangu. Baada ya kufikiria hilo, akasema mambo yale aliyoyafanya, kitu gani anaweza kuwalipa ili kufidia yale aliyoyafanya. Akasema baada ya kumsomesha vizuri, hakuna kitu cha kuwalipa isipokuwa aombe uongozi. Akishakuomba uongozi, awe mtumishi wenu ili alipe yote aliyowafanyia. CCM oye! Gulam ni mtu mkarimu sana, kwa kuyafikiria ya utoto wakati anasoma ndiyo yaliyomsukuma kuja kugombea udiwani, na mnajua shauku ya udiwani Gulam aliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Hii yote ilisukumwa na matatizo aliyoyafanya akiwa na umri mdogo. Akiwaangalia nyinyi wazee, anakumbuka awalipe kwa njia gani, lazima aombe uongozi, aje kuwatumikia, aweze kuwatendea mema, afidie yale aliyowafanyia. Mimi niwaombe sana wana Chemchem, niwaombe sana wana Chemchem, mtoke kwenda kwenye vijiji vingine kwenda kumwombea kura Gulam. Tunataka watu waone kwamba kweli Gulam ni mtoto wenu. Tunataka mumpe nafasi alipe fadhila kwenu. Gulam kaja kuwatumikia. Gulam hakuja kwenu kwa tamaa binafsi. Ana uwezo mkubwa wa kuendesha maisha yake, lakini akasema hawezi kujisikia raha mpaka aje kuwatumikia. Twendeni tarehe 29 tukamchague mtoto wetu kwa kura nyingi. Kitakuwa kitendo cha ajabu sana. Kwenye uchaguzi kunahitaji tafakuri kubwa, si jambo la mchezo mchezo. Lakini nyinyi mnafahamu kwamba mambo yote watakaokuja kuyafanya viongozi wetu wawili hawa, lakini mambo yote aliyokwisha kuyafanya mbunge wetu ndani ya Chemchem iko sehemu ambayo ndiyo ngome ya kuhakikisha kila jambo linaenda. Tunaye rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, hata ukimchagua Gulam kama ndugu yako, ukimwacha Dr. Samia, Gulam hawezi kufanya lolote. Hata tukimchagua mbunge kwa kura nyingi, tukamwacha Dr. Samia, mbunge hawezi kufanya lolote. Twendeni tukamchague Dr. Samia kwa kura nyingi. Dr. Samia ambaye amelifanya jimbo la Mafia kama nyumbani kwao, amelifanya jimbo la Mafia kwamba ndiyo jimbo lake, lakini ameufanya mkoa wetu wa Pwani kwamba ndiyo mkoa wake. Na leo nataka niwaambie, Dr. Samia asili yake ni Mafia. CCM oye!
Wana Mafia, hata sisi wana Chemchemi, kwa mara ya kwanza tumepata rais ambaye anatokea kwenye maeneo yetu. Kwa tuna sababu kubwa ya kuhakikisha Dr. Samia anachaguliwa kwa kura nyingi. Tuna kila sababu ya kuhakikisha Dr. Samia hakutani na changamoto za kuona kura za upinzani. Na leo nataka niwaambie wana Chemchemi, siku tukienda kupiga kura, wakati unaenda kupiga kura, Dr. Samia anajua muda ule ule kwamba Chemchemi ana kura ngapi. Lakini mpaka leo tunavyozungumza anajua Chemchemi kuna wapiga kura wangapi. Kwa kadri tunavyoenda kuchagua, tuepukane na mama yule kuja kuona Chemchemi tumenyima kura, tutapata aibu kubwa, lakini tunaweza kupata hata laana kwa sababu ya kumnyima kura. Yapo mengi mema mazuri ameweza kutufanyia. Kwa niwasihi sana, niwaombe sana, kuanzia sasa Chemchemi, wazee wangu mwe kampeni yenu binafsi. Wazee na wafahamu vizuri, bado mnashikamana vizuri wazee wa Chemchemi, bado mnashikamana vizuri wazee wa Mibulani. Katika eneo bado lina historia kubwa ya wazee ni Mibulani. Tuzungumzeni na vijana wetu, waache mihemko ya kisiasa, tuwafahamishe vizuri. Mwisho wa siku watu wote tuungane kwa pamoja. Na nyinyi vijana niwaambie, mna bahati kubwa ya uchaguzi wa mwaka huu. Mna mbunge kijana, mna diwani kijana. Ulamu huyu mnavyomuona, sehemu yoyote mtakayomuita atakuja na atakuja kuwasikiliza. Lakini mbunge huyu tuliyekuwa naye mnavyomuona, wala huwezi kufikiria kwamba ni kiongozi mkubwa kwenye nchi hii. Yaani unaibu waziri wake kwenye nafsi yake huwezi kuuona. Ni mbunge ambaye anaishi maisha ya kawaida, anapenda kuishi na kujua vijana mna matatizo gani. Ni mbunge kijana, mna uwezo wa kumuita mkamwambia ya kwenu na akaweza kuyafanyia kazi. Na mimi niwaambie, msichague eneo la kumuita mbunge huyu. Popote mnapomuita anakuja. CCM oye! Niwaombe sana, lakini niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwenye jambo hili lililo mbele yetu, lakini akifanye kijiji cha Chemchemi kiendelee kubaki na umoja wake, lakini akifanye kijiji cha Chemchemi kiwe na wananchi wanaopendana, wanaotakiana mema, lakini wanaopenda heri. Tushikamane kwa pamoja, tuende tukamchague Dr. Samia kwa kura nyingi, tuende tukamchague Omar Juma Kipanga kwa kura nyingi, lakini tuende tukamchague kaka yangu Gulam kwa kura nyingi. Ndugu zangu, tukifanya hivi Mwenyezi Mungu anaenda kutuandikia thawabu. Ndugu mwenyekiti, baada ya kuzungumza machache, itoshe kusema twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongozwa na viongozi mahiri, viongozi ambao wakikukosea kuna eneo la kwenda kulalamika, tofauti na wenzetu. CCM oye!